Mheshimiwa Rais, karibu hospitali ya mkoa wa Katavi. Ni hospitali ambayo imeanza hivi karibuni, imeanza kwa kujengwa, lakini hapa katikati ilisimama kutokana na shida ya kandarasi, lakini ulitusaidia fedha, kazi ikaanza na imetoka tumemaliza wiki hii hapa inaendelea. Na Mheshimiwa Rais, kama ulivyokuagiza kwamba viporo vyote vimaliziwe na ukaelekeza fedha, waziri wa fedha atoe fedha kwa ajili ya hii hospitali, imeshatolewa bilioni 4 wiki iliyopita, ziko site. Wiki ijayo kazi itaanza kuendelea kwenye eneo ambalo linatakiwa limaliziwe. Lakini kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, naomba nimkaribishe mganga mkuu wa hospitali aweze kuelezea vitu vingine. Ndio.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Katavi. Mbele yako hapa ni michoro na ramani za majengo ya hospitali ya rufaa ya mkoa. Ile tunayoona kwa pale ni picha ya juu ya majengo ambayo yako tayari kwa sasa, na pale pembeni tunaona kama kuna matofali yamejengwa, ndio jengo ambalo lilikuwa linasubiria kupatikana kwa fedha ili liendelee kujengwa. Hii hapa inaonyesha mchoro ambao hospitali itatakiwa iwaje kama miradi yote itakamilika. Katika mchoro haya tunayoona rangi ya bluu, haya ndio majengo ambayo tayari yamekamilika kujengwa. Tunayoona ya rangi ya njano haya ni majengo yanayoendelea na ujenzi. Mojawapo ni unit B ambaye tumeshapokea pesa hizo bilioni 4. Haya majengo yenye rangi ya zambarau ni majengo yanayotakiwa yajengwe lakini hayajaanza. Kwa hiyo ni kwa sababu ujenzi unaenda kwa hatua, sasa hivi ni phase 2 ambayo tunatarajia kukamilisha jengo la mama na mtoto wing B, ambalo hili jengo litakuwa na uwezo wa kulaza wagonjwa 145 wa watu wazima na vitoto vichanga vitanda 15. Litakuwa na vyumba vya kujifungulia 9 pamoja na vyumba vya kufanya operation 4. Kwa hiyo tukikamilisha hili jengo tutakuwa tumetusaidia sana watu wa Katavi. Tuna haya majengo ya EMD na ICU yameshaanza kufanya kazi. Hili la ICU tunatumia kama wodi za kawaida kwa sasa kutokana na kutokukamilika jengo la wing B. Hizi ni picha ambayo hapa tulipo ndio tunaona picha ya kwanza pale, tuko mbele ya hospitali hapa. Hii ndio wing A ambayo inatoa huduma za radiolojia, x-ray pamoja na kulaza wamama wajawazito. Hii hapa ni emergency medicine department ambayo tunatoa huduma za dharura. Hii hapa ni jengo la telemedicine chini kabisa, ni huduma mpya tunataka kuanzisha. Hii inatakiwa likamilike mwezi huu wa 7, tunatarajia mwezi wa 8 tuanze kutoa hiyo huduma. Vifaa vya kutolea huduma vishapatikana tayari, serikali yako mheshimiwa wameshatuletea. Tunakushukuru sana, karibu katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Katavi.
Asante sana. Asante sana.
Mheshimiwa Rais, kwa sababu tunaingia tukuonyeshe shughuli zinazoendelea, lakini manesi na madaktari wameniambia ulipiga picha nzuri sana pale Benjamin Mkapa. Wamesema watakuomba ukimaliza, wanatamani na wao wapate picha yao nzuri kama ya Benjamin Mkapa. Asante.
Karibu, tunapitia hivi njia.
Tupishe hapa dakika.
Uko salama?
Niko salama.
Hamjambo? Marhaba. Mnanyonyesha.
Nenda kwa
Haya, pandisha kidogo shuka yako.
Mfunike.
Usimzike mtoto lakini.
Mwache mtoto tumuone.
Akifunua mtoto titi litakuwa wazi pale.
Mtoto tumuone kidogo.
Msimsumbue.
Ehe, hivyo.
Alikuja akanyonye na shida ya kupumua. Anaendelea vizuri, tumeona akae na mama yake aendelee kumnyonyesha.
Lakini sasa kanaonekana healthy.
Kako vizuri.
Ananyonya sasa ya kutosha. Haya. Ongea mami.
Lakini pia mtoto wake mwenyewe nimekwambia amebadilika, anatapika vitu ambavyo viko coffee ground. Kwa amepata complication kwenye tumbo. Kwa alitoka nyumbani anapumzika hapa akisubiri mwanae akiendelea vizuri tunamleta tena hapa for observation.
Okay. Unaitwa nani? Nani? Sada. Sada. Una miaka mingapi Sada? 17. Pole. Haya.
Twende.
Marhaba. Haya, asante. Unaitwa nani na wewe? Neema.
Angalia vizuri.
Utajigonga tena.
Tula, hebu angalia kama iko connected. Angalia kama iko connected niliegemea.
Kuna mwenye mic.
Mashallah.
Miezi 3 sasa hivi anasimama.
Jitahidi kumtunza.
Rudi nyuma kidogo.
Na huyu?
Huyu alijifungua mapacha miezi 7, mmoja akiwa na gramu 1300, mwingine gramu 1400. Wamegraduate sasa hizi wana gramu 2 na Ni twins.
Kwa hiyo hao ni twins. Na wanaowatunza ni sisters.
Yes, huyu hapa ni mama, huyu ni wifi yake.
Okay.
Mwanza.
Mama unaitwa nani? Hadija. Una miaka mingapi Hadija? 25. Unaonekana mdogo. Haya, asante. Wewe unaitwa nani? Beatrice. Hajanyonya huyo eh? Ngoja tumpishe anyonye. Shangazi unaitwa nani? Eh? Mshike vizuri. Haya, asante. Asante. Tunzeni vifaa.
Anatoka. Ah.
Zingine zozote. Kwa hiyo niwapongeze sana management ya hospitali, daktari mkuu, ganga mkuu na management yote, hongereni sana. Nimeambiwa kinachotumika sasa ni awamu ya kwanza ya ujenzi wa hospitali hii, lakini kuna awamu ya pili na awamu ya tatu kama nilivyoonyeshwa kwenye ramani. Fedha za ujenzi wa awamu ya pili tayari zimeshafika. Kwa hiyo hospitali hii itaendeleza ujenzi, kujenga majengo mengine zaidi ya kutolea huduma, na tutaendeleza ikamilike kama ilivyokusudiwa kwenye ramani. Nataka kusema kwamba hizi ni jitihada za serikali kusogeza huduma za afya karibu sana na wananchi. Hospitali kama hizi tulizoea kuzisikia huko Dar es Salaam, Mwanza, labda Arusha, lakini leo hospitali hii iko Katavi. Ni maendeleo makubwa sana. Nimekwenda kuangalia wodi ya watoto wanaozaliwa kabla kutimia. Huduma iliyoko pale ni sawa sawa na huduma nilipokwenda kuangalia Dar es Salaam, wodi ya watoto ambao hawakutimia. Mashine za kisasa, wataalamu wapo, nimemkuta nasi mzuri sana anawahudumia. Kwa hiyo mambo Katavi ni mazuri mno. Ombi langu kwa mganga mkuu, madaktari na watumishi wengine wa hospitali hii ni kuendeleza huduma njema, huduma bora kwa wananchi. Ni kuendeleza utoaji wa huduma kama vile mnavyokula kiapo chenu mnapopewa certificate zenu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Serikali tumedhamiria kusogeza huduma za afya. Hii ni hospitali ya rufaa ya mkoa, lakini ndani ya mkoa huu wa Katavi tumefanya kazi kubwa kuongeza idadi ya vituo vya afya, hospitali za wilaya na vituo kata na kule chini kwenye zahanati. Tumefanya kazi kubwa sana. Jana nilikuwa Mlele, ilikuwa jana, mmemsikia mbunge anavyotaja vituo vya afya na hospitali, nikasema yes, hii ndio kazi ya serikali. Kwa hiyo lengo ni kusogeza huduma za afya kwa wananchi. Lakini ndugu zangu, hasa wananchi mnaonitizama huko, nimetaja hapa mafedha yanayotumika kujenga huduma hizi, mafedha yanayotumika kununua vifaa tiba vya kuwahudumia ni mengi mno, na kuwepo kwa hospitali hii kumewapunguzia nyinyi wananchi adha ya kwenda mikoa mingine au kwenda Dar es Salaam au kwenda Mwanza kufata huduma za matibabu. Matibabu yanayofanywa kule yote yatapatikana kwenye hospitali hii. Kwa hiyo kama nilivyosema, matibabu haya ni ghali. Na Katavi tumshukuru Mungu sana. Mkoa umebarikiwa, mkoa una baraka, una neema kubwa sana. Niwaombe sana, watakapokuja mfuko wa bima kwa afya, kila mwananchi anunue bima yake na familia yake. Bima yako manake nini? Bima yako manake vifaa vyote, matibabu yote yanapatikana hapa kwenye rufaa. Huna haja ya kwenda mbali. Unakata bima yako mara moja kwa mwaka, unatibiwa na familia yako mwaka mzima. Mwaka mzima unatibiwa na familia yako kwa kutumia kipande chako cha bima ya afya. Kwa hiyo tusaidieni kununua bima za afya ili tuweze kujenga na kujenga na kutoa huduma kubwa zaidi katika mahospitali ya aina hii, lakini hata hospitali zetu za mikoa na wilaya na hata zile za kata kule chini. Niwaombe sana, tuendeni tukaunge mkono huduma hizi za bima ya afya ili afya ya Mtanzania iweze kuimarika, iweze kusambaa na kila Mtanzania afaidike na afya hii. Jengine, wakati natembea ndani ya hospitali nilipokwenda kwenye wodi ya kina mama na hasa watoto ambao hawajatimia, nimekuta mmoja tu ndio mpevu amejifungua watoto hawakutimia kwa bahati mbaya, kwa matatizo, lakini wengine wote ni kutoka miaka 15 na 19 niliowakuta pale ndani. Hakuna 20, ni mmoja tu ana 25. 15 mpaka 19. Na hawa ndio wanajifungua watoto hawajatimia, au wanajifungua na kwenda nyumbani, akirudi mtoto ana matatizo. Niombe sana, wapeni nafasi watoto wakue kidogo. Angalau mtoto ajifungue anaanza kwenye 19 huko na kupanda juu 20, lakini sio 14 mpaka 18 au 17. Ni bado watoto wadogo sana. Niombe sana, waachieni waende shule, wapeni nafasi watoto wakue kidogo kuzaa watoto wenzao. Kwa hiyo ilikuwa na ujumbe huo kwenu wananchi, lakini kwa ujumla nipongeze sana mkoa wa Katavi kwa kazi kubwa ya maendeleo inayofanyika. Nipongeze mganga mkuu na management ya hospitali, madaktari na watumishi wote kwa kutunza hospitali hii vizuri, na niwaombe sana muendelee kutunza hospitali hii. Hospitali hii imenipa faraja wakati naongozwa kuangalia madaktari wote niliofuatana nao ni vijana, na ni vijana ambao wangependa kudunda kule Dar es Salaam na miji mingine kama Arusha na Mwanza, lakini ni vijana wazalendo waliokubali kukaa Katavi na kuhudumia wananchi. Hongereni sana. Hongereni sana sana. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na niombe wanakatavi tulinde mali yetu. Hii ni mali yetu, si mali ya mtu mwingine, ni mali yetu. Tulinde mali yetu. Mnapokuja kupata huduma, fateni masharti mnayopewa na watumishi wa afya walioko hapa ndani. Asanteni sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana.
Madaktari wapeni nafasi, madaktari wenyewe.
Pinda pinda na mwenzako tokeni huko nyuma.
Naomba kupita.
Kama wako wengi unaweza ukawakata.
Samani.
Kama wako wengi
Jamani, naombeni njia.
Saidia kutangaza. Madaktari wakate mara mbili.
Kwa sababu ya ukubwa tunaomba madaktari tupige mara mbili.
Wengine hawataonekana.
Na waziba eh?
Wataonekana kweli?
Naomba wauguzi mjiandae.
Wauguzi. Haya, pisheni wauguzi, wauguzi, wauguzi. Waite, waite.
Naomba sasa wauguzi tafadhali, wauguzi,
Ngoja tuangalie.
Unaona wanavyofurahi eh?
Chaula, chaula, wakate, wakate. Wakate, kata wawe mara mbili.
kwa sababu mko wengi tutapiga picha mbili.
Wakate, wakate.
Nimehakikisha manesi wangu wana enjoy na
Sasa
usisogeze sana, weka hapo.
naomba mtulie sasa kwa ajili ya picha. Picha ya mwisho.
Picha ya mwisho. Picha ya mwisho.
Picha ya mwisho. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Hiyo imeisha.
Nini?
Watumishi wengine wa kada ya afya, naomba tutoe nafasi hapo.
Yaani
Naomba mtulie sasa.
unajua hii ni motisha nzuri sana. Rais wao.
Naomba tuangalie mbele sasa tupate picha. Asanteni sana.